Na mtazamaji wa Mwananchi Digital, updates nyingine tulionayo kuhusiana na mzozo wa Russia dhidi ya Ukraine ni kwamba taarifa zinadai kuwa kutokana na vikosi vya Ukraine kuwapoteza wanajeshi wengi katika vita dhidi ya Russia, japo idadi ya waliofariki hadi sasa haijaanikwa, Marekani imelishauri taifa hilo kushusha umri wa wanaohitajika kuchukuliwa kwenda kutumikia jeshi la wananchi nchini humo. Hadi sasa vijana wenye umri kuanzia miaka 25 ndio wanaoruhusiwa kuchukuliwa kwenda kulitumikia jeshi la taifa hilo. Hata hivyo, kutokana na upungufu wa wanajeshi nchini humo, Marekani imelitaka serikali ya nchi hiyo kushusha umri hadi miaka 18. Ushauri huo umetolewa na Rais wa Marekani Joe Biden kwa Rais wa Ukraine Volodymyr Zelenskyy, ukilenga kufanya mapitio ya sheria za nchi hiyo kuhusiana na umri wa kujiunga jeshini ili kulisaidia taifa hilo kuwa na wanajeshi wa kutosha na kuwa na ufanisi wanapopambana na vikosi vya Vladimir Putin. Ofisa mwandamizi katika serikali ya Biden alipozungumza na Aljazeera kwa sharti la kutotajwa jina lake, amesema mazungumzo hayo ya siri yamefanywa kati ya Rais Joe Biden na Rais Volodymyr Zelenskyy. Kwa mujibu wa ofisa huyo, hadi sasa vikosi vya Zelenskyy vimeanza kuelemewa na vikosi vya Vladimir Putin katika vita hiyo, na hivyo hakuna namna zaidi ya kubadili sheria na kushusha umri ili kuongeza wigo wa kuanza kuandaa wanajeshi wengi zaidi wa kulisaidia katika mapambano yaliyodumu kwa takriban miaka mitatu mtawalia. Ofisa huyo alienda mbali zaidi na kusema kuwa hesabu za wazi zinaonyesha kwamba jeshi la Ukraine katika hali ya sasa vinahitaji kuongezewa nguvu na namna pekee ya kufanya hivyo ni kuingiza nguvu ya damu changa. Hadi sasa Ikulu ya Marekani imepeleka misaada ya kifedha na silaha nchini Ukraine inayokadiriwa kufikia dola bilioni 50 sawa na trilioni 132 za Kitanzania tangu kuanza kwa vita hiyo mwaka 2022, na bado Biden anatarajia kupeleka mabilioni ya dola nchini humo kabla ya kuaga na kuondoka Ikulu ya Marekani Januari 20 mwakani. Kadri muda unavyozidi kwenda, Ikulu ya Marekani chini ya Rais Joe Biden inazidi kujawa hofu juu ya namna ya kuibeba Ukraine katika vita hiyo. Ndiyo maana imefikia uamuzi huo wa kuitaka Ukraine kubadilisha sheria ili kujiongezea wanajeshi iwapo itahitaji kuendelea kupambana na vikosi vya Vladimir Putin. Msemaji wa Baraza la Usalama la Taifa kutoka Ikulu ya Marekani, Sean Savett, alisema Marekani itaendelea kuitumia misaada Ukraine, hususan silaha, japo wanaamini silaha sio muhimu zaidi na muhimu ni uwepo wa wanajeshi wa kutosha nchini humo. Namnukuu Savett ambaye amesema, pia tuko tayari kuwajengea uwezo wanajeshi wao iwapo watafuata matakwa yetu na ikiwezekana tutapandisha hadhi ya jeshi lao, alisema Savett, mwisho wa kunukuu. Kwa mujibu wa taarifa, Ukraine inahitaji nyongeza ya wanajeshi takriban 160,000 ili kuendelea kupambana katika vita dhidi ya Russia. Hadi sasa inakadiriwa kwamba zaidi ya watu milioni 1 nchini Ukraine wamevalishwa gwanda kwa ajili ya kwenda kupambana katika vita hiyo, jambo lililowalazimu wanawake kushika mitutu kwa ajili ya kuzilinda familia za wanaume zao walioko vitani. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelenskyy amekuwa akisikika baadhi ya maafisa wa mataifa ya Magharibi wakisema kuwa taifa hilo halihitaji msaada wa vifaa vya kijeshi zaidi, badala yake linahitaji kuongeza idadi ya wanajeshi wake ili kuweza kupambana dhidi ya Russia. Maofisa hao wa mataifa ya Magharibi wanadai kwamba kutokuwa na idadi ya kutosha ya wanajeshi huenda kukaifanya Ukraine isiweze kuwa na ufanisi wa kutosha kupambana na Russia, hususan eneo la Kursk ambalo mapigano yameshika kasi. Hali hii inatajwa kuwa mbaya zaidi kwa Ukraine baada ya Russia kuongezewa nguvu na Korea Kaskazini iliyoipatia wanajeshi zaidi ya 11,000 katika mapambano hususan eneo la Kursk, eneo ambalo limerejeshwa nchini Russia mapema mwaka huu baada ya Ukraine kudai kuwa ilikuwa inalishikilia. Uamuzi wa Marekani kuongeza upana wa jeshi lake pia unakuja baada ya Rais mteule wa Marekani Donald Trump kutangaza kuwa akishaingia ofisini vita ya Ukraine na Russia itakuwa sio kipaumbele chake. Kati ya kauli zake majukwaani, Donald Trump aliwahi kunukuliwa akisema atakapoingia madarakani basi atamaliza vita inayoendelea kati ya mataifa hayo ndani ya saa 24, huku mpango utakaotumika kufanya hivyo ukiwa haujawekwa bayana.
Ukraine imekuwa ikipambana kuongeza upana wa vikosi vyake vya kijeshi, lakini jitihada hizo hazijazaa matunda kwani bado hawajaweza kuwamudu wanajeshi wa Vladimir Putin. Aprili mwaka huu, bunge la Ukraine lilipitisha sheria lukuki ikiwemo sheria iliyoshusha umri wanaotakiwa kuchukuliwa kulitumikia jeshi kutoka miaka 27 hadi 25, na hivi sasa miaka 25 imeshindwa kufua dafu na ona sasa wanashauriwa kuipunguza hadi kufikia miaka 18. Mbali na sheria hizo, Ukraine ilianzisha mfumo wa kuwataka watu wanaotaka kuipambania Ukraine kujisajili mtandaoni, na kupitia mfumo huo Ukraine ilitarajia kuingiza wanajeshi wapya takriban 50,000, namba ambayo Zelenskyy aliwahi kusema wazi kuwa kuifikia ingehitaji muda wa kutosha. Kwa mujibu wa Zelenskyy, pamoja na ushauri huo bado hajashawishika kupunguza umri wa wanaotakiwa kuchukuliwa na kujiunga na vikosi vya jeshi la taifa hilo. Baadhi ya raia wa Ukraine wanauona ushauri huo wa Marekani kwa mashaka makubwa kwa kile kinachodaiwa kupunguza umri huo huenda kukaja kuleta madhara zaidi baadaye, kwani wakiuawa vitani basi huenda ikaathiri moja kwa moja uchumi wa taifa hilo kwa sababu hakutokuwa na watu wa kuzalisha. Uongozi wa Rais Joe Biden pia umeshauri Ukraine kwamba ili iweze kupambana na Russia inapaswa kuongeza idadi ya wanajeshi ambao watapambana katika vita dhidi bila kupewa ama kuchukua likizo. Mimi ni kuombe endelea kusalia na Mwananchi Digital, tutakusogezea kila kinachojiri kuhusiana na mzozo huo kati ya Russia na Ukraine. Mimi naitwa Mgongo Kaitira.